Maneno ya watu huenda yakakuelekea mafanikio ndani ya maisha yako, lakini unapodondoka ndo muda wa kujikwamua na kuendeleza furaha ndani ya maisha yako. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa golikipa wa Simba Aishi Manula huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba mkataba wake utakapomalizika mwisho mwa msimu huu. Manula ameonekana kutokuwa na furaha baada ya kukaa benchi kwa muda mrefu. Anatamani kupata timu mpya mwishoni mwa msimu huu ambapo atapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Aishi Manula amepoteza namba ndani ya kikosi cha Simba toka alipofungwa na wapinzani wao Young Africans goli 5-1. Manula pia ameshindwa kuaminiwa na kocha mpya wa kikosi hiko Fadlu Davids. Kamara amejihakikishia namba mbele ya Aishi Manula na Ali Salimu. Zipo taarifa kutoka kwa watu wa karibu wa Aishi Manula wanasema kuwa Manula hana mpango wa kusalia kunako klabu ya Simba msimu wa 2025-2024. Baadhi ya vilabu mbalimbali vimeanza kumtolea macho kwa ajili ya kupata huduma yake mlinda mlango huyo, na huenda Manula akajiunga na moja ya klabu kubwa hapa Tanzania, huku ikiwa hakuna ofa yoyote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Vilabu vya Singida Black Stars na Azam FC wapo tayari kumpa ofa Aishi Manula ya mikataba ya miaka 3 kila mmoja baada ya kandarasi yake na Simba kumalizika. Inasemekana Azam FC wametenga milioni 350 na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi kwa Aishi Manula. Uwezekano wa Manula kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi na kujiunga na klabu ya Azam ni 80% mpaka sasa. Utakumbuka Aishi Manula amelelewa kwenye klabu ya Azam FC na baada ya msimu wa mwaka 2017 alijiunga na klabu ya Simba kuipa mafanikio makubwa. Ni swala la muda tu kwa Manula kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi.